Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, kafa bilmar'i ithman an yudhayya man yaqut, au kama qala. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inatosha mtu kuwa mbaya, mtu kuwa muovu kwa kule kutelekeza familia yake na ikawa habebi majukumu ambayo yanampasa. Ndugu zangu, kimekuwa ni kitu cha kawaida kwa wanaume kuwazalisha wanawake kisha wakawatelekeza na watoto wao. Imekuwa ni jambo la kawaida kuwaweka katika majumba wanawake kisha wasiwatimizie mahitaji yao. Imekuwa ni jambo la kawaida kwa wanaume kuwaacha wazazi wao na ndugu zao wakiteseka, wao wakiangalia starehe zao. Huu ni ubaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inatosha kuwa hii ni sifa mbaya kwa mtu, uwe shekhe, uwe kiongozi, uwe daktari, uwe mwalimu, uwe imamu, uwe vyovyote, lakini kama hubebi majukumu ya nyumbani kwako, wewe unahesabiwa ni katika watu wabaya, ni katika watu waovu, na utakwenda adhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na tabia hizo na atujalie katika wenye kuziangalia familia zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.